Simba! Simba! This is Simba! Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, mbunge, ambaye amewakilishwa leo na msajili wa vyama vya mchezo Mheshimiwa Ibrahim Kawa, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, kaka yangu Mheshimiwa Hamis Kigwangalla, mbunge, Mheshimiwa Kaimu Rais wa Simba, Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya utendaji, waheshimiwa viongozi wa TFF, waheshimiwa viongozi wa bodi ya ligi, waheshimiwa viongozi wa Baraza la Michezo la Taifa, waheshimiwa sana wadhamini wa klabu ya Simba Sports Club, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya zabuni ya klabu ya Simba, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya uwekezaji ya klabu ya Simba, waheshimiwa sana wanachama wenzangu, wanahabari, wageni waalikwa, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Leo ni siku kubwa sana kwa klabu yetu ya Simba. Ni siku ambayo tunaingia katika mapinduzi makubwa ya kimfumo na kimuundo wa klabu yetu. Kwa maana hii, sitarajii kuwa na hotuba ndefu itakayowachosha, zaidi ni kukumbushana tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Kipekee lazima nimshukuru tena Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha kwa matakwa yake mchakato huu kufika hapa ulipo, lakini pia niwashukuru nyinyi wanachama wa Simba Sports Club ambao mliridhia kwa kauli moja mabadiliko ya muundo huu tunaoingia hivi sasa. Asanteni sana. Kwa ridhaa yenu naomba niwashukuru sana wajumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Simba wakiongozwa na rais wetu Evans Aveva na Kaburu na kaimu rais wa sasa Salim Abdallah na Kajuna kusimamia zoezi hili kwa umakini na kwa kufuata taratibu zote za kisheria na kiutamaduni za mchezo wa mpira wa miguu. Wakati zoezi hili lilipokuwa katika mchakato, mengi yalizungumzwa. Yapo yalikuwa na nia njema, lakini mengine hayakuwa mazuri kwa klabu. Ila kamati ya utendaji ilisimama kidete kuhakikisha zoezi hili linakamilika kama mlivyoagiza wanachama kwenye mkutano mkuu wa mwaka jana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara inayosimamia michezo na vyombo vyake ambavyo mara zote vilitupa mwongozo wa namna bora ya kuhakikisha mchakato huu unafanyikiwa. Na hapa kwa niaba ya Simba ningependa kumshukuru waziri wetu mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe sambamba na aliyekuwa waziri kwenye wizara hiyo Mheshimiwa Nape Nnauye, ambao wao kupitia miongozo yao mbalimbali walifanikisha kwa namna kubwa mchakato huu kufika hapa. Pia namshukuru mkurugenzi wa michezo, Baraza la Michezo BMT na Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini TFF kwa kutoa dira ili kuiwezesha klabu kufikia azma hii tuliyoikusudia. Katika mchakato huu klabu iliunda kamati za uwekezaji Iliyokuwa chini ya mwenyekiti Aziz Kifile, ambayo ilifanya kazi kubwa ya kutengeneza muundo ambao tunaukamilisha leo, sambamba na kutoa elimu kwa wanachama wetu ili waweze kuelewa mfumo huu wa hisa. Kamati hii inapaswa ipongezwe sana kwa kazi kubwa waliofanya. Lakini shukrani zangu pia ziende kwa kamati ya zabuni ya tenda iliyopo chini ya Mheshimiwa Jaji mstaafu Mihayo, sambamba na wajumbe wote wa kamati hiyo ambao walifanya kazi kiweledi, kitaalam na kwa kufuata sheria zote za zabuni ambazo leo hii zimeniwezesha mimi kushinda tenda hii. Huu si ushindi wa Mo, huu ni ushindi wa Simba Sports Club. Najua hakuna aliyekuwa na mashaka na mapenzi yangu kwa klabu ya Simba. Nimekuwa mshabiki wa Simba tangu nikiwa mdogo sana. Kipindi hicho kukiwa hakuna TV, na hivyo nilikuwa nasikiliza mpira kwenye redio. Na bahati nzuri babu, baba, mke wangu, watoto wangu na familia nzima ni mashabiki wa Simba. Kwetu sisi ni Simba damu damu, all the way, Simba oye! Nakumbuka uchungu niliopata siku Simba ilipofungwa kwenye fainali za kombe la CAF dhidi ya timu ya Stella Abidjan ya Ivory Coast. Siku hiyo haitafutika kwenye kumbukumbu zangu. Niliumia sana na ilinifanya nijiapize kwamba siku moja nitakuja kuisaidia klabu hii ninayoishabikia sana. Nakumbuka nilipotoka Marekani masomoni, nilianza kuongoza kampuni yetu ya Mohammed Enterprise na nilianza kuifadhili klabu hii ya Simba. Na moja ya mafanikio tuliyoyapata kwa kipindi kile ni mwaka 2003 kwa timu ya kwanza kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuifunga klabu bingwa ya wakati huo ya Afrika, Zamalek ya Misri. Na ushindi huo unabaki kuwa moja ya mafanikio makubwa katika historia ya klabu yetu. Katika miaka yote niliyokuwepo nimejifunza vitu vingi sana Simba. Lakini kubwa niliyojifunza ni kwamba hakukuwa na namna yoyote ya klabu yetu kuendelea na mfumo tuliokuwa nao awali. Huwezi kwenda mbele kwenye mpira kiuwekezaji na matokeo ya uwanjani kwa muundo ule. Sisemi kwamba ni muundo mbaya sana, ila huendani na matakwa ya sasa ya uendeshaji wa klabu kubwa kama Simba Sports Club. Leo hii timu yetu ina miaka 81, lakini hatuna hata uwanja wetu wenyewe wa kufanyia mazoezi. Niseme, lakini sasa katika mwaka wa kwanza nawaahidi kushirikiana nanyi, tutakuwa na kiwanja cha nyasi asilia na kiwanja cha nyasi za bandia, ambapo viwanja hivi tutavitumia kwa mazoezi kwa kadri ya mahitaji ya mechi tunayokwenda kucheza. Pia tutajenga hostel ambayo itakuwa na vyumba 35 ambavyo wataishi wachezaji 30 na support staff. Kila chumba kitakuwa na ukubwa wa square mita 35. Kila unit itakuwa na chumba cha kulala, sitting room, samani za ndani, bafu Air conditioning, jiko na vitu vingine ili kufanya eneo hilo kuwa bora kwa wachezaji wetu. This is Niseme, tumetenga pesa kwa ajili ya kujenga mgahawa ambao wachezaji watakuwa wanakula hapo na gym ili wachezaji wetu wafanye mazoezi na kuwa na nguvu. Hii haitakuwa kama gym za kawaida kwa watu ambao wanajenga miili mikubwa na kupunguza uzito. Gym hii itakuwa na vifaa maalum kwa ajili ya kuimarisha misuli ya paja, mabega na sehemu zingine za mwili kwa wachezaji wetu. Tutajenga vyumba ambavyo vitatumika kuwafanyia wachezaji recovering, massage na kutakuwa na swimming pool. Lakini pia kama wachezaji wanataka kuburudika, hivyo kutakuwa na sehemu ya pool table, PlayStation, table tennis na mambo mengine ya kuwaburudisha. Simba! Ili kuwa na wachezaji bora kwa miaka ijayo, tunahitaji kuwa na kituo cha kukuzia vipaji kwa wachezaji wa umri chini ya miaka 14, 16, 18. Mipango yetu ya baadaye ni kushirikiana na timu kubwa za Ulaya kutuongoza na kutuelimisha jinsi gani ya kujenga kituo chenye hadhi ya kimataifa, na Mungu akipenda tutakuwa na kituo bora barani Afrika. Wote tunaopenda mpira tunajua kama ukitaka kuwa na wachezaji bora lazima utumie pesa. Nia yetu kwa mwaka wa kwanza tunatarajia kiwango cha chini cha pesa ya usajili iwe bilioni 1. Pia tumetenga zaidi ya milioni 500 kuboresha benchi la ufundi kwa kushirikiana na benchi lilipo sasa. Simba oye! Tutakuwa na chumba maalum cha mawasiliano. Kwa sasa tunayo Simba TV, lakini haina taarifa ya kutosha kuhusu klabu. Sahihi sio sahihi? Tunategemea Azam TV kututengenezea vipindi, lakini sasa tutakuwa na vifaa vyetu wenyewe ili tuweze kufanya uchambuzi bora na wa kisasa kuhusu mwenendo wa timu yetu. Katika hicho chumba pia kutakuwa na uwezo wa kurekodi kila mchezo wa Simba, kila mazoezi ya Simba, ili kuweza kuelimisha wachezaji jinsi gani ya kuboresha viwango vyao moja moja na kama timu. Ni mambo mengi tumepanga kuifanyia klabu yetu ya Simba. Ninaloamini sasa Simba itakuwa klabu tajiri na kubwa kupitia klabu zote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na utajiri huu utaenda pamoja na kutengeneza brand ya Simba. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri yupo, ndio maana naomba ili tuwe na timu ya taifa bora tunahitaji kuwa na vilabu bora. Kwani mimi mzalendo, naipenda timu yangu, naipenda Simba, lakini naipenda Taifa Stars. Na sisi shabaha yetu kwa Simba sio kushindana tena na timu za nyumbani pekee. Lazima sasa tukashindane na TP Mazembe, Zamalek, Esperance na vilabu vingine vikubwa vya Afrika. Ukubwa wetu sisi usiishie kugombea ubingwa wa Tanzania tu. Lazima tukapiganie mataji ya Afrika ambayo ndiyo heshima inayostahili nchi yetu ya Tanzania pamoja na timu yetu ya Simba Sports Club.
Na ili kufanikisha azma hiyo, lazima tununue wachezaji bora watakaowezesha kufika malengo hayo. Naomba kwenu wanahisa wenzangu watarajiwa, tupeane ushirikiano, tena ushirikiano wa nguvu, ili tufikie malengo yetu. Tufahamu kwamba tunao mtaji mkubwa wa mashabiki ambao tukitumia vizuri, muda si mrefu ujao tutapata mafanikio makubwa. Kwa tafiti yangu ndogo nimegundua Simba Sports Club ndio big brand nchini. Lazima tujitambue hivyo, kwa maana ya taasisi inayotajwa zaidi Tanzania na iliyo na wafuasi wengi kuliko klabu yoyote hapa nchini. Simba oye! Namuona mzee Kibaden pale. Simba oye! Sasa lazima tutumie vyema mtaji huo wa mashabiki na matokeo chanya ya uwanjani sambamba na uwekezaji wa kiuchumi kwa klabu, na nina uhakika sote tukiamua kwa pamoja tunaweza. Kwa wachezaji wa Simba, napenda kutoa nasaha. Hii klabu ina historia kubwa sana. Naomba tucheze kwa kujituma sana na tucheze kwa moyo, huku tukijua thamani ya kuvaa jezi ya Simba. Naomba nirudie, tucheze kwa kujituma sana na tucheze kwa moyo, huku tukijua thamani ya kuvaa jezi ya Simba uwanjani, ili tusaidie timu yetu kufika mbali. Mwisho, ni washukuru watendaji wa klabu ya Simba Sports Club wakiongozwa na Katibu Mkuu Dr. Arnold Kashembe na msemaji wetu ndugu yangu Haji Manara na sekretarieti yote kwa ujumla kwa kutuandalia mkutano huu mzuri na kutusaidia katika kazi za klabu. Sambamba na hilo, nawashukuru wanahabari ambao wamesaidia kuelimisha umma na wanachama wetu juu ya muundo huu wa hisa. Pia navishukuru vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vilitupa ulinzi wa kutosha kwenye mikutano yetu ya kuelimisha juu ya mfumo huu. Asanteni sana. Mwisho kabisa kabisa, kwa heshima na taadhima, nishukuru kwa kupewa dhamana hii kubwa ambayo ni moja kati ya ndoto zangu na itakayotuwezesha kufika malengo yetu ya kusaidia klabu hii. Ninaloahidi kwenu, nitafanya kila jambo kwa weledi, utaalamu na vipawa vyangu vyote nilivyopewa na Mwenyezi Mungu, na sote tuendelee kumwomba yeye ili tufike malengo yetu. Lakini naomba tukumbushane kuwa inaweza kuchukua miezi 3 hadi 6 ili kukamilisha taratibu za kubadili mfumo kutoka kwa wanachama na kuingia mfumo wa hisa. Hivyo naomba sana wanachama wenzangu, tuwe wavumilivu kwa kipindi hiki. Tamati yangu mwisho jamani, tamati yangu nielekeze kwa sisi sote kumshukuru Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayofanya kuongoza taifa hili. Wote tumtakie kila laheri, baraka na fanaka tele katika utumishi wake uliotukuka, pamoja na kupongeza sera yake ya ujenzi wa viwanda nchini, ambapo sisi kwa upande wetu klabu ya Simba inamuunga mkono wa ujenzi wa kiwanda kikubwa kabisa cha soka, yani Simba Sports Club Limited, ambacho licha ya kuongeza ajira, lakini pia tunamwahidi tutaendelea kulipa kodi kwa mujibu wa sheria za nchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
This is Simba. This is Simba. Asanteni.